Kwa roho ya uoga, the spirit of fear, na ndio tunaitaka intimidation. Yaani ni kama roho unauziwa kitu fulani maishani mwako. Shaitani anaweza kukuuzia kitu fulani kwa sababu anajua ya kwamba weapon ya kushindwa ni uoga. Silaha moja ambayo ni ya kushindwa ni roho ya kuogopa. Ukiwa una uoga inakuwa like ukashindwe. Hata ukiingia katika kukimbia na useme ya kwamba mimi ninaogopa hii mbio, inaweza kukua nitashindwa, lazima utashindwa. Ukiingia katika mpira na usikie umeingiza uoga, lazima timu hiyo inaenda kufeli, ama wewe ulikuwa unacheza utaenda ushindwe. Kwa hivyo leo tunataka kuangalia roho ya uoga sana sana katika maisha yetu tukiwa Wakristo na hata kanisani, maana inasambazwa na shetani. Shetani anakuwekea roho ya uoga. Roho ya uoga inaweza kukuja maishani mwako ili iweze kukufanya we mwenyewe ukuwe failure in life. Unaweza kushikwa na uoga, lakini badala ya kupata ushindi katika ile uoga, ukakuja ukapata roho ya kuhangaika. Unaweza kushikwa na hiyo uoga, na badala ya ile uoga ikuwe ni uoga tu, itani kuwa roho ya kushindwa, na hiyo roho itani kuwa umaskini kwako. Kwa hivyo lazima hata wewe uko katika duka, uko katika soko, uko katika kuajiriwa, uko katika kutafuta kazi, ujichunguze kama uko na roho ya uoga. Maana ukishikwa na roho ya uoga, iko na mazao yake ambayo ni roho ya kushindwa na roho ya umaskini. For example, unaweza kuwa katika hali ya biashara na uone biashara hii haiendelei vizuri, na ukafikiria ya kwamba wacha nibadilishe biashara, lakini kwa maana shaitani anataka akuweke uoga ya kwamba unaweza chukua biashara ya mwenzako, vita ianze, na ile uoga ikafanya biashara yako ile ambayo ulikuwa umeweka ikaisha, na ukaogopa kubadilisha mahali unaweza kusaidika. Kwa hivyo uoga inaweza kuzaa umaskini maishani mwako. Unaweza kuwa ulikuwa unauza maziwa ya packet na mwenzako akuwe ako pale anauza maziwa ya kupima ya ATM, na ikawa ile maziwa yake inaenda sana, lakini yako haiendi ya packet. Na shetani akuuzie uoga akwambie, sasa juu yule anauza maziwa na unauza hii, mwachie yeye auze, wewe uendelee na hii yako, ila hali hii yako haiendi. What is the way out for a Christian? Ni ile maziwa inaenda, achanganye na hii ingine, auze zote mbili ili apokee kile ambacho alikuwa anahitaji. Kwa hivyo unaweza kuuziwa roho ya uoga na shetani ili aweze kukata kile ambacho Mungu alikuwa anataka kukamilisha katika maisha yako. Na kama uliokoka, ulitanishwa na jambazi, ujambazi. Wewe ni strong soldier, mtu ambaye umepewa nguvu na uwezo ya kuelewa kazi ya shetani, ya kuelewa vile shetani anakuja, ya kuelewa jinsi ambavyo utakaa maishani mwako. Ninataka tusome neno la Mungu katika kitabu ni ya Nehemia 6 mstari ni wa 5. Nitajisomea na English ndio Duncan arudi anisomee na Kiswahili. Nehemia 6 nitasoma 1 kwanza nifikishe 3, alafu Duncan akisoma hivyo atasoma na Kiswahili. Sanballat, Tobiah, Geshem, and the rest of our enemies heard that we have finished The gateways. So Sanballat and Geshem sent me a message suggesting that I meet with them in one of the village in the plain of Ono. This was a trick of theirs to try to harm me. Number 3, I sent messengers to say to them, I am doing important work and I can't go down there. I'm not going to let the work stop just to go and see you. Duncan, nisomee.
Nehemia 6 mstari wa kwanza, tasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu.
Watu wakajaribu katika njia zote ambayo wataweza kuwekea Nehemia uoga ili asimamishe ile kazi ambayo Mungu alikuwa amemwambia afanye. Katika maisha ambayo tunaoishi, shetani anaweza kutumia njia ya uoga kwako kwa jambo ambalo unaweza kufaulu. Nehemia alipomaliza kujenga ukuta huu ambao ulikuwa umebomolewa na maadui, ukiendelea kusoma kuna ushindi ambao Nehemia alipata pamoja na kikundi yake. So shetani anaweza kusimamisha jambo ambayo ulikuwa unafaa kufanya, ama ulisikia moyo ikikusukuma, ama ulisikia sauti ya Bwana ikikwambia fanya hivi, fanya hivi, lakini shetani akuweke uoga. Ile uoga inazuia upate ile baraka ambayo Mungu alikuwa amekuandalia. Kwa hivyo shetani anaweza kukuja maishani mwako na njia ya uoga, ukajikuta ya kwamba katika ile project ambayo unafaa kukamilisha, shetani ashasimama na anakuja anakuonesha ya kwamba haiwezekani. Anaenda anakupiga, anakuonesha haiwezekani, hiyo jambo unafikiria haiwezekani, na wewe unakubali, ile uoga inaingia ndani yako, na unaanza kuona ya kwamba yenyewe hii jambo sitaweza. Wewe ni mwimbaji, umekuwa ukisikia tu ile neema ya kwamba wacha ni perform, wacha ni shuti wimbo yangu, wacha nifanye hivi, lakini shetani ashakuuzia uoga, anakuambia bana, hiyo wimbo si mzuri, hiyo wimbo itakufiririsha, hiyo wimbo itafanya, itafanya, itafanya. Unaenda unauziwa uoga, na ukiuziwa hiyo uoga na shetani, kile Mungu alitaka kikamilike mbele yako kinakosa kukamilika, nawe unakuwa mtu ambaye umefeli. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimeenda kuhubiri Kibera, na Kibera si mahali kwa mchezo, maana mapepo ni mingi sana, watu wamechanganyika wengi, kabila tofauti tofauti. Na ile area nilikuwa ninaenda kuhubiri sana sana iko na Wanubi, nao wako kinyume sana wakati mwingine na neno la Mungu, maana wamechanganyika na roho ya Waislamu. Kwa hivyo nikaenda, na nilipokuwa nimeandaa kusimama ndio nihubiri neno la Mungu, dada mwingine tulikuwa naye pasta akanishunda, akaniambia, na ujue hapa mtu ahubiri mambo ya dhambi. Hapa mtu ahubiriki mambo ya dhambi. Nikamuuliza kwa nini? Ah, hii area ukihubiri mambo ya dhambi hata watu hutawahi waona tena. Nikamuuliza mtu anafaa kuhubiri aje? Unafaa hapa uhubiri mambo ya kubarikiwa tu, usiongee mambo ingine hapa Kibera, hata usiseme kuna majini. Nikamwambia mimi nitahubiri vile Mungu ameniambia. Kuna roho huwa inahusia watu uoga, kile ambacho hata ulikuwa utoe ushuhuda kanisani, inakuja inafungwa. Inafungwa na shetani. Labda Mungu alitaka ujenge mtu mmoja mbili, umtolee ushuhuda wako ndio huyo mtu apate imani. Mwingine alikuwa akufe moyo achane na Mungu, lakini uoga umeuziwa na shetani. Umesema nikitoa ushuhuda nitafungwa. Hiyo kanisa, unajua mtu akitoa ushuhuda anafungwa. Sasa hiyo ni uoga, unauziwa uoga na shetani. Neno la Mungu halitaweza kuexpand ndani yako, maana kuna ile kikundi ambayo umeweka ya kwamba hawa wanaweza nifunga ama hawa wanaweza kunifanyia 1 2 3. Kwa hivyo nikawa ninataka kuuziwa uoga na huyo mama, na yeye alikuwa amehubiri Kibera kwa muda mrefu.
Yako ni kwa kumkaribisha katika roho ya uoga. Unakuwa hata kampuni hauwezi enda kusimama kuuliza kazi. Shaitani anakuambia tu wewe ukiuliza hapa lazima kuwe na hongo, lazima kuwe na nini. Lazima utoe uoga maishani mwako for you to succeed in your life. Kama ni kampuni uingie pale ukiwa umeambia Bwana, nimetoa vazi la uoga and I know I will make it in Jesus name. Kuna wakati nilikuwa ninashindwa kwa nini watu wapati kazi, shida iko wapi? Nikasema tu nikiwa hapa kanisani, na made sitafungua huduma. Nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2013. Wacha niende kwa kampuni nijue iko siri gani yenye watu hawezi pata kanisani kazi. Na nikasema wacha niende, lakini Bwana unisaidie, kwa sababu ilikuwa inasemekana kuna kijana mwingine wa kwetu kwa boma alikuwa amesemekana hawezi pata kazi, amesoma, ikasemekana huyu alifungwa hawezi pata kazi. Nikasema hiyo siku nitaenda na jina yake nijue mwenye alimfunga kama ako na nguvu. Na nikaenda hoteli ingine inakuwa alikuwa amesomea hotel and management huko side ya South B. Kuna hoteli kubwa sana inaitwa Bounty Hotel. Nikasema hapa ndio ninaenda kumuulizia kazi. Na nikaamuka very early in the morning na nikaambia Bwana nitavaa nguo nionekane ni mimi. Na wakati watu walikuwa wanajaribu kuingia pale, wengine wanarudishwa na soda. Mimi nikaulizwa nikasema ninataka manager. Manager. Ulikuwa na appointment na yeye? Eh. Nikaambiwa basi mgoje ataingia. Sasa unajua hata akiingia sielewi ni nani kwa sababu si mtu ninajua. Na Mungu akaniwezesha. Alipofika kwa ofisi akasema, akaambiwa kuna dada ako pale chini. Anasema ulikuwa na appointment na yeye. Akasema naambiwa apande juu. Akaniangalia akaniambia mimi hata sijai kuona ni hapo. Nikamwambia mimi nilikuwa ninajua ya kwamba siwezi nikakubaliwa pale kwa geti. Kwa hivyo nimekuja na hiyo jina ndio nikupee habari ya mtu ako kwetu kwa boma amesoma na alikosa kazi. Akaniambia hata si wewe. Nikamwambia si yeye mimi. Nimekuja juu yake. Nikamwambia basi mwambie akuje kesho afanye interview. Kwa hivyo kuna kitu moja nilijua shetani amehusia watu wakati wanauliza kazi, roho ya uoga. Hauwezi enda kuuliza kazi ukiwa peke yako, you must go with the company. Maana kuna roho shetani anakuuzia ya uoga. Na hiyo ni njia moja ya kushindwa na njia moja ya kufanya ukuwe maskini maishani mwako ni njia ya kuogopa. Ukitumiwa hiyo roho ukose nguvu na ukemee that power ya fear in your life, mapenzi ya Mungu ndani yako haitaweza kukamilika. Kwa hivyo kama ni kazi lazima uombe, uambie Bwana, na kesho ninaenda kampuni ya Darling kuuliza kazi, na nitaangalia climate na situation yenye iko hapo katika hiyo kampuni. Nikikuta ile kampuni kuna kipendeleo, Mungu niwezeshe nijue ni nani nitaulizia. Na kwa uwezo wa Mungu hata uende mara moja, mbili, tatu, ya nne, the power of God will rest upon you, na ile kazi itaingia. Hautakuwa mtu wa kung'ang'ana kama utakubali kung'oa roho ya uoga ambayo inatokananga na shetani. Nehemia anatishiwa na wanaume tatu na yeye ako peke yake. Anaambiwa ukijaribu kujenga hiyo ukuta utatuona. Mimi nimeshinda watu wengi hapa Jerusalemu. Imejaribiwa na wanaume imewashinda. Na wewe sasa ndio unasema ya kwamba utasimamisha hiyo. Wacha kwanza tukutishe na tumabarua na tumessage kwa simu. Hautaweza, hautaweza, hautaweza. Iko hivi na hivi na hivi. Lakini Nehemia akaamua ya kwamba maana ni Mungu amenena, na Mungu sio mdanganyifu, lazima atende, lazima nisimamishe hii ukuta. Waniite wasiniite, waniandikie barua wasiniandikie. Katika maisha ambayo tunaishi, lazima tutoe roho ya uoga maishani mwetu kama Wakristo, ili tuweze kuwa na ushindi.
Na shetani katika maisha yetu ili tukue watu wa kung'ang'ana maishani mwetu. Unakuwa ni mng'ang'ana, unang'ang'ana. Unang'ang'ana, unang'ang'ana. Unakuwa sasa hapa kuna shida. Lazima ukemee hiyo roho ya uoga. Me, I know about my daughter, ni muoga sana. Lakini nimemwambia usijali. Uko na mtu ana uoga naye ni mimi. Nikamwambia we are going to look for appointment days. Siku ile tunaenda kuuliza kazi na wewe. Because I must do that ili nikemee roho ya uoga ndani yake. So nimemwambia kuna zile siku tunaenda na wewe kutafuta kazi. Na mimi ndio nitakuwa natangulia mbele yako kwanza, ninaongea. Kwa sababu nikikuashiria wewe muoga, hautawahi pata kazi. Kaambia mimi ndio nitakuwa na wewe. Ha? Na mimi ndio nitabeba makaratasi. Ndio nivunje huyo shetani wa uoga ndani yako, naye Mungu akupe ushindi. Sanabalati walikuwa nafikiria Nehemia ni muoga. Maisha hii unakaa ndio ufanikiwe, lazima ukubali kuondoa uoga ndani yako. Aidha ni mtu anakutishia pale kazini, lazima ukuwe mkali. Kwa maana kuokoka sio kuitwa mjinga. Ni watu wajenge nyumba ya ghorofa juu ya kichwa chako, juu wewe hauongei. Mtu akitaka kukuja kupupu pale kazini kwako, wewe umeokoka, na mwambie endelea na kupupu. How? Lazima uchukue mawe katika mkono moja na ingine ujenge. Uambie Bwana nipe nguvu na uwezo. Shetani alikuwa ametukalia hapa kwa mlango hii ya kanisa. Kama sio kama alituambia sasa no. Kwa mkado tukaribiana na maadui. Na yenyewe tukakaribiana na adui, akaondoka, mwisho akaingia kwa kaburi. It was not easy for us. Akitupangia mpango ati mtaro ya hizi maploti yote ipitie hapa kanisani. Ate karavati, mitaro zote za hizi ploti zote zikuje ziwekwe hapa kwetu kwa mlango, sipitie hapo. Uchafu ya watu, makojoo, maji, takataka zote sipitie kanisani. Kama akatuambia no. Sasa ni tusimame gangari. Vita tulikuwa na hapa kwa mlango hiyo siku, ungesema mimi nimeokoka, sema huyu mama hajaokoka. It was not easy. Tulishinda vita. Shetani akaondoka na tukaachwa huru. Wale hatunaga hizi, tulikuwa tunajazaga hizi kanisani ti. Maana wakikojoa wanataka warushe kwetu. Wakifanya walikuwa wanataka watuwekelee. Lakini tukasimamisha uoga hiyo siku. Tukaambia Bwana simama. Na tukasimama na Mungu akatupa ushindi. Kuna situation inafika utoe uoga ndani yako ndio Bwana akuonekanie. Kwa hivyo roho moja inafanya mtu aishi na umaskini. It is the spirit of fear. Andika hivyo. Nehemia hakuogopa, ukuta wa Jerusalem ukasimama. The second spirit ambayo inafanya mtu aishi katika hali ya kung'ang'ana tunaita spirit of familiarity. Roho ambayo inajifananisha, na hiyo najua ndio imekalia watu wengi kanisa. Roho ya familiarity ama roho ambayo inakuja inajifanya hiyo roho ni mtu fulani, mtu fulani. Leo ndio tutaishambulia sana, hata heri nimalize ibada kupitia hiyo roho. Tuangalie katika kitabu ya Deuteronomy, roho ambayo inajifananisha, the spirit of familiarity. Deuteronomy 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Nitasoma English ndio Duncan asome na Kiswahili. When you come into the land, Deuteronomy 18 verse 9, when you come into the land that the Lord your God is giving you, don't follow the distinguishing practices of the nation that are there. Don't sacrifice your children in the fire of your altars. And don't let your people practice divination or look for omens or use spells or charms. And don't let them consult the spirit of the dead. The Lord your God hates people Are doing these distinguishing things, and that is why he is driving those nations out of the land as your defense. Be completely faithful to the Lord. Then Moses said, in the land you are about to occupy, people follow the advice of those who practice divination and they look for omens, but the Lord your God does not allow you to do this. Instead, he will send you a prophet like me from among your own people, and you are to obey him. Wacha tufikishe hapo. Tusomee Duncan.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu.
Aombeaye wafu.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Atendaye hayo ni chukizo mbele za Bwana.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Uwe mkamilifu kwa Bwana.
Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye. Amina.
Amen. Sasa wakati unatumiwa familiar spirit, familiar spirit ni roho mbaya sana, kwa sababu familiar spirit inakuanga inatumwa na wachawi. Ni roho huwa inatafuta sura ya mtu ambaye unajua, na huyu mtu alikufa. Kwa hivyo wanakuletea huyo mtu katika ndoto. Huyo mtu unamuona na unaweza kuongea na yeye. Wanapofanya hivyo, sio yule mtu amekufa, maana huyo mtu alikufa. Na wakati mtu amekufa kaburini, kuna vile tunasema na mwili iende na mchanga ifanye nini? Irudi kuwa mchanga. Kwa hivyo yule mtu anapoingia katika kaburi, it is finished. Pale ninajua ya kwamba mtu akikufa anaweza kukutokea. Ni masiku zenye hajasikwa. Hiyo time hiyo roho haikuwagi imeenda, inakuwanga inayubayuba kwa anga. Wakati huyo mtu amewekwa kwa kaburi, it is finished, na hufai kumuona ama kuongea na yeye. So what are those familiar spirits? Ni roho ya wachawi, ni roho ya waganga, roho ya devil worshippers. Hizo maroho zinakuja usiku, zinakuuzia uoga na unaanza kuongea na hizo maroho. Unapoongea na hao watu walikufa, unakuta ya kwamba kufanikiwa inakuwa gumu. Ndiposa Mungu anasema hapa, do not practice the way of pagan practice. Maroho za waganga ni maroho ambazo wanainua watu waliokufa, na hao watu wanakuja katika ndoto yako. Ulikuwa uende kazi kesho, ulikuwa umetoka interview na ukaambiwa ugoje, lakini ukiwa katika hali ya kulala, anti yako ambaye alikufa 20 years back umemuona katika ile ndoto.
2021 niligonjeka, lakini Mungu alikuwa ameniambia ya kwamba mwaka wa 2021 January there is something nitafanya kwako. Not that I want to kill you, lakini nataka kukuondolea ile shida ambayo imekuwa ikikusumbua kwa muda mrefu. Na that time kuna mama alitubuyia leso tukiwa na pastor, akatuletea leso mbili ambazo ni za cotton. Sijui kama pastor anaweza kukumbuka those two lesos. Na hizo leso zilikuwa very smart na zilikuwa zimefanana. Kwa hivyo wakati tuliletewa, hata tulikatania tu hapa kanisani, akakata yake na mimi nikakata yake. Na huyo dada, katika history ya familia yao, watu wamekufa sana, familia yao kumejaa makaburi. Kwa hivyo tulipoletewa hizo leso tukazipokea, zilikuwa zimekuja na mtu anajiita mshirika, then tukatumia. Mimi nikawa ile leso ndio ninajifunga, na pastor sijui naye alibariki mtoto wa kijana yake ama alifanya nini, lakini one day she had a dream before sasa nikuje nipate ugonjwa, akaniambia ya kwamba ile leso tuliletewa, nimeona my husband ametokea kwa kaburi, akawa anakufunga ile leso. I know she cannot remember. Akawa anakufunga hiyo leso, na nikashindwa, apostle, unafunga leso namna gani na mtu aliyekufa? Unafunga leso namna gani? So ile jambo tukaliombea, na nikamwambia kutoka hapo hiyo leso sitaitumia tena, nikaienda nikaiweka. Lakini the spirit ilikuwa ndani ya ule mama ilikuwa na lengo ya kunipeleka kaburini, kwa maana ilitafuta kitu kinaitwa soul tie ya mtu alikufa, ili akuje anifunge ile leso ndio niingie katika kaburi. Na yenyewe tumbo yangu ilikuwa imefura vibaya sana hiyo time wakati nimegonjeka. Ninataka kuongea kuhusu roho ya kujifananisha ambayo inatumika na wachawi na waganga ili ibadilishe kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, ama ile interview umeitwa kesho, ama ile pesa umeongojea next month, ama ile project unataka kufanya. Unaingia katika ndoto, unaona sura ya mama yako na mama yako alikufa. I want to tell you today, it is not your mother. Your mother died na aliisha, na hiyo story ilimalizikia kaburini. But there is somebody ambayo ako uhai, sura yake na ya mama yako haiko mbali, wanakaanga kama wanafanana. Huyo mtu ndiye anakutumia uganga na uchawi na ako uhai. Kwa hivyo ukiona ndoto kama hiyo, take the picture ya yule mtu umeona na alikufa. Nimeona brother yangu na alikufa. Chukua sura ya yule brother yako, mfananishe na mtu ambaye unajua, ambaye ako na anafanana na yeye, mweke hapo, huyo ndiye anakufanyia uganga. Sio kama imeeleweka? Kuna mtu anafananishwa na mtu aliingia kwa kaburi. Sasa huyo mtu aliingia kwa kaburi amekutokea kwa ndoto. Ulikuwa uende upate pesa kesho, lakini ulipokuwa umelala, waganga na wachawi wametumia familiar spirit ili wakunase. Mama yako akakuja mkaongea kwa ndoto. The mission is over na utaweza kufanikiwa. Kwa hivyo lazima uangalie sura ya ule mtu, ujue huyu mtu ni nani. Wengine hata anakuja kama boyfriend. Before I came to realize this spirit, haikuwa rahisi. In fact, hata kuna kijana Watasema ni wewe umemuua. Kaambia hapana, hii ndoto inanisumbua. Kwa nini wananitokea hata watu wa ile familia yao? Lakini nikaomba, nikajitakasa, nikaomba, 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 nikaomba. Siku moja Mungu akanilivilia huyo mwenye hizo tairo, mwenye Duncan wanaona, ndiye alitokea katika hiyo ndoto. Nikaambiwa huyu ndiye anachukuanga sura ya ule kijana, na ni yenyewe wanafanana, wanafanana kabisa, unaweza sema ni brothers. The spirit of familiarity inatafuta mtu alikufa, inabadilisha sura ili usielewe ni nani. Kwa hivyo utachukua yule alikufa, umwangalie na uombe Mungu, uambie Mungu akuoneshe ni nani huyu, utamjua na utaweza kuomba na utaweza kuambia Mungu akusaidie katika hiyo roho. Ni mbaya, inakunyang'anya pesa usiku, inakuja hiyo roho ya familiarity, inatokea na sura ya baba yako. We, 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 we. Tunasikia Dida akasema, na nikaona mama, na kuna mama kwa ndoto. Sasa huyu si mama yake, kwa maana ikiwa ni mama yake, Mungu hatatumia jina sura ya mtu ambaye anajiita mama, atamletea mama yake direct, amuoneshe huyu ni mama. Lakini anaonyeshwa ya kwamba this is somebody spiritually amenasa watu wengi. Kwa hiyo amefanyika mama yao, amenasa nafsi za watu wengi. So lazima aingie kwa maombi, aombe kabisa, so that the God will expose that woman. Ataexpose yule mama, amuone ni yeye, ajue huyu ndiye amekuwa wa vita na maisha yangu ama maisha ya kanisa. So lazima uingie katika maombi na uambie Mungu, nataka nijue ni nani huyu ananiendea kwa mganga. Juu ni mtu anakuwanga amekuendea kwa mganga. Huyo mtu ambaye anakuja sura ya mtu alikufa wenu ni uganga imefanywa, na wakasema ubadilishie sura, ubadilishie sura ili wakikuja kwa ndoto atawahurumia, atawahurumia. Wewe hujaiona umeomba, umeomba, umeomba. There was a time tulikuwa tunakemea mchawi, tukaenda mlimani huko saidi za Kongo kukemea mchawi, tukaomba, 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 tulikuwa tumepewa ujumbe na mzee mwingine, baba ya huyu Jerry amelala, akatupea ujumbe akatuambia, nyinyi apostle sijui mnaombaje. Kaambia ni shida gani? Mbona si tumeenda mlimani siku moja, hata tulienda asubuhi, tukifika saa 6 tukapigiwa simu, tukaambiwa mchawi amegongwa na gari amekaa, tukasema basi tukigoroka leo twende mlimani. Mungu hakai. Tuambie si tumeenda tu saa 2, ikifika saa 6 tumepigiwa simu tukaambiwa ule mtu tulikuwa tumeenda kupiga vita amekufa, hata tumetoka kwa mlima tumerudi nyumbani. Mzee akatupanda moto. Ate, twendeni Kiambu. Twendeni huko Kongo. Tukaenda kufanya maombi kwa msitu. Tukaomba, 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 tukaomba. Wakati tumemaliza maombi si ni jioni, hata tunasikia elephant zikilia huko pamoja na ndovu ziko huko mingi sana. Usipotoka. Mama mwingine tulikuwa naye huko alikuwa na gunia, tukamwambia 6 imefika na masoja wanasema watu watoke kwa mlima ya Ngong kwa sababu unaweza kukufia huko na wanyama. Huyu mama akatuambia, mimi hapa niko wiki 2. Tukamuuliza, ate? Mimi hapa mlimani niko wiki 2. Saa hiyo hakuna hata boma, hakuna nini, mama tukamwacha huko. Saa hiyo unasikia ndovu pale juu kwa mlima. Oh, oh, jua basi. Tukamwambia mama, si tutoke? Hapana, mimi hapa niko wiki 2 na amechoma magunia. So mimi sikujua alikuwa analala wapi. Tukamwacha. Hiyo usiku, hiyo Sikuwa ninaielewa. Saa hiyo umeshinda fasting, umekauka. Mlima wa Komu tunapandaga kutoka mlima 1 mpaka mlima 7, mahali ambapo kuna level ya ndege. Hapo ndio mlima 7. Unaendaka pale, unashindwa utarudi nyumbani saa ngapi? Unamaliza mlima 1, unateremka mlima 2, unateremka 3, unateremka 4, unateremka mpaka 7. 7 sasa ndio kuna game park. Mahali mnaombea pale ni wanyama wamejaa. Kwa hivyo wakati nimetoka, mama ametokea. Na huyu mama sasa amekuja na sura ya mama yangu. Akanisalimia kwa ndoto. Sasa unajua nimeona ni mama yangu. Nikaenda nikafurahia mama ametoka. Unajua uko kwa ndoto, you never know. Nikasalimia. Maombi imeshaenda. Yule mama mchawi tulikuwa tunaenda kupiga vita, achajua akabadilisha sura, ameleta mama yangu, nimemsalimia, sura imeisha, maombi imekuwa bure. Before sasa ukuje urealize the way to pray si rahisi. Kwa sababu sasa akikuja na ndoto ya mtu ambaye unajua atakuja, sasa tuseme ni mchawi amekuroga, amekusumbua hata kazini, umesema na leo nitahakikisha nimemwangamiza. Unaomba, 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 unaambia Bwana, toa ndani yangu roho ya huruma and the spirit of fear. Sasa ndio tushinde hiyo vita. Ndio mchawi alikuwa ametusumbua sana, alikuwa ametutesa. Ile kitu niliambia Mungu nitoe roho ya huruma. Tukirudi tena kwa mlima, hata akikuja akiwa mama yangu nisimsalimie. Na hiyo ndio tulishinda vita na huyo mama tukabomoa. Hizi maroho zinatokana na waganga. Hawa watu unapiga vita wachaenda kwa waganga na wakapewa irithi, wakaenda wakawekewa, wakafanyiwa, wakasema fulani hata haipata kazi. So the way out, utoe roho ya uoga na huruma. Ndio hata ukilala kwa ndoto, hata akuje ni mtoto wako, hautakuwa na huruma. Na hapo ndio utaweza kushinda hiyo vita ya hao wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima uelewe vile utashinda hiyo roho ya wachawi. Uondoe uoga, huruma uweke kando. Useme leo ninaangamiza fulani ambaye amenisumbua sana. Kumbuka katika ndoto utapimwa na roho wa Bwana. Atakupima ajue kama uko na huruma. Na ile spirit itakushinda. Utatokewa na hiyo roho na utaweza kuimaliza. Kwa maana lazima ndani yako uambie Mungu, toa roho ya uoga na roho ya huruma ya kuhurumia wachawi. Biblia inasema wasipewe nafasi ya kuishi. Akina Jezebeli walikuwa wamemaliza kazi ya Bwana, ikabaki hakuna chochote. Mtumishi wa Mungu tu ndiye alikuwa amebaki. Manabii wote walikuwa wameisha. Hakuna mtu alikuwa amebaki wakati wa Jezebeli. Kwa hivyo, ili wakabise Jezebeli ndani ya maisha yako, utoe uoga na utoe huruma. Na hii ni kitu kimepandwa ndani yako na shetani, lazima umake sure kimeng'olewa spiritually, ili ukilala kwa ndoto ile spirit haitakuja ikuje na ianze kujifananisha ili uihurumie ikumalizie kazi. Hebu tusome tu kitabu moja nimalize. Samueli 28, 28, mstari wa kwanza tasoma 2 na 3. Nitamalizia tu hapo na tumalize ibada. Sometimes later, the Philistines gathered their troop to fight Israel. And Achish said to David, "Of course you understand that you and your men are to fight on my side." Of course, David answered, "I'm your servant and you will see for yourself what I can do."
Chichi said, "Good, I will make you my permanent bodyguard." 3. Now Samuel had died, and all the Israelites had mourned for him and had buried him in his own city of Ramah. Saul had forced all the fortune tellers and the medium to leave Israel. The Philistine troop assembled and camped near the town of Shunem. Saul gathered the Israelites and camped at Mount Gilboa. When Saul saw the Philistine army, he was terrified, and so he asked the Lord what to do. Akauliza Mungu, nitafanyaje? But the Lord did not answer him at all. Mungu hakumjibu chochote. Kwa sababu gani? Kwa nini Mungu hakujibu Saul? Nani anaweza kuniambia? Ha? Kwa nini Mungu hakujibu Saul? Eh? Alikuwa amefanya nini? Kwa hivyo wakati umeomba maombi na ukose jibu, utajijibu aje wewe mwenyewe? Ni mtu tu nauliza swali ndio watu waache kulala tumalize. Ne? Wakati umeomba Mungu akatae kukujibu katika maombi, katika ndoto, hata katika manabii, unafaa kufanya nini? Somebody ainue mkono. Patrick, nijibu. Wakati umeomba Mungu hajakujibu kwa ndoto, hajakujibu kwa njia ya manabii, unafaa kufanya namna gani? Patrick? Yeah? Ujichunguze. Mwingine?